Nini hiki?
Hii ni Royal Tour leo. Unamwona mama leo hii tunasema ni football business. Leo si mpira tu. Leo si mpira tu, kuna mambo mengi tumepata. Tumepata nini? Katika mpira kuna fursa nyingi zimetokea. Cha kwanza, watu wamejitangaza. Cha pili, hii ni tourism, yani ni utalii tosha. Leo alikuwepo rais, leo alikuwepo rais wa CAF, rais wa FIFA. Kwa hiyo mambo mengi yaliyotokea humu dunia nzima wameona. Cha kwanza, show kali. Cha pili, performance kali ya King Kiba, Ali Kiba, msanii bora Tanzania, Afrika. Leo dunia nzima imemuona. Lakini na cha tatu ambacho nikudokezee, bila shaka kwenye skrini pale ulikuwa unaona picha ya mzee wa saluti.
Ni kipi?
Sio hapa tu, dunia nzima.
Nimeona bana moja.
Baba yangu Kigoma kule kanipigia simu, mwanangu umekuwa tajiri.
Sababu kwa kuona kwenye TV.
Aha, kwa sababu sio yani hii tukio lilikuwa dunia nzima wameona. Kwa hiyo sasa ina maana hii itapelekea makampuni kuniona kuja kufanya biashara na mimi. Hiyo ina maana hiyo kuwekeza, hiyo imeniuza hiyo. Lakini pia wachezaji bila shaka baada ya Kibu Denis kupiga kichwa kufunga walimuonyesha Wenger juu, alikuwa amekaa na Babra kama sijakosea. Yes, kama umeona mpira Wenger alikuwa juu. Aha, kwa hiyo wameona wachezaji wamejiuza. Tunakuja sasa katika mpira, ufundi wa mpira ndani. Unapocheza na Al Ahly, yani sasa umesema the most successful club in Africa. Duniani ni timu mbili tu, ni Al Ahly na Real Madrid, ndio wana makombe mengi overall ya kila kitu. Kwa hiyo unapocheza na mpinzani wa namna hii, inabidi ucheze na nidhamu kubwa mbili. Nidhamu kubwa ya kushambulia na nidhamu kubwa ya kuzuia. Tunaenda kwenye kiufundi kwa game. Leo Robertinho mechi ameiwini wapi na aliluzi wapi? Kikubwa kwenye kuwin, plan B kwake aliwin, plan A alilose.
Tunaanza kwenye kuwini hapo.
Lakini mwalimu mzuri na mwalimu bora ni pale anapoona plan E imekufa, ya pili anasawazisha. Why plan A alilose? Robertinho aliweka attacking midfielder na holding midfielder, Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru. Lakini tukawa tunaona Ngoma kipindi cha kwanza akafanya touching 49, zote zimeenda kwenye nani ya mtu. Na sio kusema ninapokuambia nadanganya, mimi waga nikijaga kucheza mpira nakuwa naenda naandika hadi makosa.
Ah, unaandika eh? Sema mwandiko wako unacharaza sana.
Aha, yani haya ni makosa niliyokuwa na
Siona hata neno moja. Ah, hapa nimeona Inonga tu hapa. Kosa la
mwandiko kama wa daktari. Kwa hiyo mimi nakuwa naangalia game alafu na note alafu nawauliza wenzangu, kwa sababu mpira tunajifunza kila siku. Sasa holding midfielder alikuwa ni Mzamiru. Mzamiru leo alikuwa hana siku nzuri kazini. Kwa sababu gani? Fabrice Luamba Ngoma alikuwa anahangaika kushoto, kulia na katikati. Luis Jose Miquissone bado hajarudi. Kwa hiyo kocha alifanya gambling, yani alicheza kamari kulingana na hawa wapinzani. Al Ahly anawajua na anaweza kuonyesha kitu, lakini kuna beki wao anaitwa Mohamed Hani alicheza vizuri sana, amewamiliki wote. Kwa hiyo game ikawa ni ngumu kwake. Lakini kwa nini kocha anakuambia amecheza vizuri? Kipindi cha pili akaona tayari Mzamiru anakabia macho. Leo haikuwa siku nzuri kwake kazini, lakini ndio mpira jinsi unavyokuwa. Kuna siku hata Jeni unaenda kwa Mpenja pale, siku inakuwa mbaya, unajisikia ovyo, lakini kuna siku unakuwa una mood.
kweli.
Yes, kama mimi leo na mood, dunia nzima imenitazama.
Una vibe
Yes.
Na utaombwa sana hela. Maokoto yani.
Game kubwa, mtangazaji Baraka Mpenja, mtangazaji mkubwa, performance kali, msanii mkubwa. Bila shaka umeona jingo la nilikuwepo pale, mzee wa saluti kaenda mileage kubwa, lakini tuingie kwenye game. Kwa hiyo sasa kipindi cha pili akamuingiza Sadio Kanouté, kwa sababu Sadio Kanouté hakabii macho, anafika. Kwa hiyo sasa akaona sasa na Jean Baleke ingia, toka ni nani Miquissone. Bila shaka umeona mpira umechezeka vizuri sana, tumecheza vizuri, tukaanza na sisi kupossess, magoli yakatokea. Lakini baadaye Kibu kaonyesha mpira mzuri sana leo. Baadaye akaanza kuchoka. Mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona, yani kinaonekana kabisa huyu amechoka, huyu amelose. Akachoka, akatoka, akaingia Onana. Onana bado performance yake bado haijanifurahisha, anacheza sana na jukwaa.
Anasomba somba.
Lakini sasa sisi washabiki inabidi tutoe maoni kwa mstakabali mzuri kwamba benchi la ufundi wenyewe ndo kazi yao, mwalimu ndo kazi yako. Angalia hili swala, kuna wachezaji wengi hawajapata namba. Mwanangu Shaban Chilunda, mmoja kati ya mchezaji namwamini sana, lakini bado ana struggle kutafuta namba. Lakini nani anapata namba? Onana bado anaonekana.
Lakini next time will be better. Sasa game imeisha 2-2. What next? Mechi inayokuja inakuwaje?
Marudiano.
Katika mpira tunasema never say never in football matter. Yani katika mpira usiseme hichi kwa nini? Na mafunzo ya game tatu ambayo ndio yananipa funzo ya nisisemi kwamba game hii imeisha.
Moja.
Funzo moja ni timu yangu Simba ilivyocheza hapa na timu mbili. Ya kwanza ni Jwaneng Galaxy, ya pili ni UD Songo. Jwaneng Galaxy tumeshinda mbili, tunakuja hapa tunasema makaburi, hapa tunawafukia. Baadaye ngoma ikawa ngumu, tukalala. UD Songo tukatoa draw kule, tukasema hapa tutamfunga, tukalala. Nyingine ni Ulaya, Barcelona na AS Roma. AS Roma UEFA hiyo. Roma kaisha shinda, yani Barcelona kamfunga Roma kwa Roma. Sasa Barcelona anakuja new camp kwamba inatakiwa Barcelona inajua kabisa hii game imefanya nini? Imeisha. Lakini nakwambia katika mpira never say never. Dakika 83 inapigwa foul, maneno ambayo nayakumbuka sana, mtangazaji anaitwa Peter Drury anakwambia Roma have risen from their ruins, Manolas the great god in Rome, the unthinkable unfold before our eyes. Maneno aliyonivutia sasa ni haya: this was not meant to happen, this could not happen, and this is happening. Barcelona extraordinary 8 minutes from elimination. Di Francisco does not know where to go. Iniesta does not know where to look. It's great mountain from Olympus. Acha nikomea hapa. Kwa nini? Peter Drury alisema this was not meant to happen. This could not happen and this is happening. Kwamba watu waliona hii isingewezekana. Hii inawezekana na hii imewezekana. The great, anakwambia the great god in Rome. Yule Manolas ni mtu, ni Mgiriki, anakwambia Mungu wa Ugiriki yupo Roma, kwamba watu walitegemea game ile imeshaisha, lakini Roma akafanya comeback akashinda. Kwa hiyo sasa kwa mimi bado tuna nafasi kubwa ya kuenda hatua nyingine. Kwa sababu gani? Kwa ushauri wa viongozi wangu tuzingatie vitu viwili. Cha kwanza tuzingatie nidhamu nzuri ya kuzuia. Cha pili nidhamu nzuri ya kushambulia. Tuki nani tu hapo basi tutakuwa tumemaliza. Tunapocheza na Al Ahly kuna mchezaji anaitwa Mohamed El Shanawi. Mohamed El Shehata ameingia kipindi cha pili. Yule kasajiliwa kwa dola milioni 5 sawa sawa na bilioni takriban 12, ambayo bilioni 12 ni bajeti nzima ya timu yangu. Kwa hiyo unapokutana na mpinzani wa namna hii lazima ujue kabisa unapambana naye vipi. Lakini mimi nashangaa tunamalizia sasa kuambia, je, wale waliokuwa wanaisema timu yangu Simba kwamba hatuchezi, je, mnaionaje game ya leo? Watanijibu wenyewe kupitia kwenye comment za Mpenja TV, ndugu yangu.
Kwa muda wao.
Yes. Kwa hiyo
Sawa, ulianza kwa kusema kwamba imekuwa ni faraja sana kwako na hii ni historia ambayo kila mmoja ambaye leo ameshuhudia hapa hii michuano itakuwa imebaki katika moyo wake.
yes.
Ulipata bahati ya kwenda kuhojiwa, kwa namna ambavyo umeweza kuitizama hii michuano na inakupa picha gani?
Yes. Michuano inanipa picha nzuri kwa sababu mwanzo ndo huwa mzuri. Nilivyoona game imeanza, performance tu ilivyofanyika, basi nikaona hii hapa bila shaka imepokelewa vizuri sana. Kwa hiyo haya mashindano bila shaka ndo mashindano ya kwanza ambayo yatakuwa yana thamani kubwa Afrika. Kwa hiyo sasa hapa tumeona kabisa wachezaji, fursa zimeshatokea, wachezaji watajiuza kupitia, sio Tanzania mzee, hii ni dunia nzima imeona. Wamemuona mzee wa saluti pale, yani ile pale, hiyo ndo leo ni kwamba nitaenda kumwambia mke wangu Baby Zoo, Baby Zoo, leo dunia nzima imeniona. Kwa hiyo pale nimeshajitangaza. Kwa hiyo sasa sio mimi tu, Infantino, kwa FIFA, yani rais wa FIFA akasema Simba nguvu moja, yani shoti moja ile ya Simba nguvu moja dunia nzima.
Wewe ndio umeondoka nayo ile.
Nimeondoka na vitu vitatu. Cha kwanza performance, cha pili mechi imecheza vizuri, cha tatu football business, I mean digital platform, wachezaji kujiuza, mashabiki kama sisi hivyo, lakini ndo hivyo. Lakini cha mwisho jamani, wazingatie, Onana anacheza sana na jukwaa. Hii sio kazi yangu mimi, hiyo ni kazi ya viongozi. Waangalie tukienda kule Egypt, haya mambo hayo mawili, defensive na attacking, basi tutakuwa tumemaliza ndugu yangu.
Mzee wa saluti, tamani mpige saluti leo hapa.
Kwanza kwenye ile promo uliona imepigwa promo, ile imepigwa promo alafu ukaona Watu basi kamera zilikuwa zinanitafuta, huyu yuko wapi? Watu Wameshangaa, huyu mbona amekuja amevaa kanzu?
Amekaa kwa wapi?
Hapana, ndio mavazi yangu siku ya Ijumaa. Yaani game ikishadondokea Ijumaa tu, Ijumaa vazi langu ni kanzu. Mpaka mke wangu hata ninavyoondoka ananiambia uvai jezi, namwambia hapana, siku ya Ijumaa mimi kama Ahmed Ally. Wewe ushamuona Ahmed Ally Ijumaa anavaa nguo tofauti na kanzu?
Mara nyingi huwa ni kanzu.
Basi ndo kama mimi hivyo ndugu yangu.
Kila la kheri.
Basi shukrani sana ndugu yangu.